Kwelikweli.
Mm.
Leo tutaanza na vitu vichache tu kuhusiana na Pep Guardiola. Wengi wanamzungumza Pep kwa sababu ya mafanikio ya kubeba makombe ikiwemo ligi kuu nchini Italia, ligi kuu nchini Hispania, ligi kuu nchini Ujerumani, UEFA Champions League,
Mm. Sure.
ligi kuu nchini England, kombe la dunia ngazi ya klabu, UEFA Super Cup. Wengi wanamtaja Pep kwenye mafanikio hayo, lakini mimi nataka niwapeleke watu kwenye vitu ambavyo havikuwa vinaonekana kwa urahisi, ni vitu vya ndani kwelikweli, na baadaye hivyo vitu ndo vimemfanya Pep amekuwa huyo Pep mwenye mafanikio.
Mm. Mm.
Sasa leo turudi mpaka mwaka 2008 wakati Pep Guardiola sasa ndo anaondoka kama kocha wa timu B ya Barcelona, anapanda kwenda kuwa kocha mkuu wa FC Barcelona.
Mm.
Mwaka 2008 bwana, Barcelona walimteua Pep Guardiola kuwa kocha mkuu wa kikosi chao, akipokea mikoba ambayo alikuwa nayo Frank Rijkaard Mholanzi alikuwa anafundisha Barcelona.
Mm. Ndio.
Kwa Pep wakati anapewa kazi alikuwa anatoka timu B, hana jina, yani anajulikana aliwahi kucheza zamani, lakini watu hawana imani naye kwenye ukocha.
Mm.
Mind you, hapo Barcelona ilikuwa imetoka kupitia wakati mgumu wa kutokutoa mataji, especially Champions League. Sasa mashabiki walichukia, waliamini Barcelona watakiwa kuleta makocha wazoefu like akina Jose Mourinho, na usisahau Mourinho amewahi kupita kama kocha msaidizi, translator pale FC Barcelona. Kwa watu walikuwa wanategemea hicho kwamba tutaletewa makocha wenye majina makubwa. Kwa uamuzi wa uongozi wa Barcelona kumpa kazi Guardiola, watu wengi hawakuupenda, walikasirika.
Okay.
Na inaelezwa mpaka kwenye mitandao ulikuwa ukipita watu wanapiga kura, wametengeneza sehemu ya kupiga kura, wengi hawamtaki Guardiola. Na isivyo bahati, kwenye mechi mbili za mwanzo za Guardiola akiwa na Barcelona alipata pointi moja tu kwenye mechi mbili za ligi,
Mm. Mm. Cool. Yaani na anapigiwa kelele hatakiwi.
na watu wameanza kupiga kelele hatakiwi tangu alivyoteuliwa tu kwa kocha mkuu.
Hapo ndo maneno tulisema.
Kwa hiyo mechi mbili za mwanzo watu ndo wamezidi kufyumu kwamba huyu hatutoshi na nini. Kilichobadilisha hali ni mazungumzo yake na Andres Iniesta ambaye tunamkumbuka alikuwa mchezaji wa zamani wa FC Barcelona.
Mhm.
Inaelezwa Iniesta ndo alimtia ujasiri Pep Guardiola, akamwambia ajiamini na aendelee kuamini kwenye falsafa yake ya tik-taka.
Mm. No.
Kwa hiyo Pep Guardiola miezi kadhaa baadaye anakuja kuwapa Barcelona mataji.
Mm. Wow.
Tena treble. Kama haikutosha, Pep Guardiola akaondoka FC Barcelona mwaka 2012. Alipoondoka ule msimu wa 12-13, Guardiola alichukua likizo ya muda mrefu kidogo mpaka pale ambapo alikuja kupata kazi Bayern Munich akichukua mikoba ya Jupp Heynckes.
Mm. Mm.
Na pale alipokaa wachezaji wanasema Guardiola alitambulisha sheria mpya ilikuwa inaitwa sheria ya dakika 32.
Mhm.
Hiyo sheria ya dakika 32 ni watu walimnotice Guardiola akiwa nje ya mpira, hata akienda dina au akienda sehemu kurefresh, baada ya dakika 32 tu Pep akili yake inarudi kuwaza mambo ya mpira.
Mm. Wow.
Kwa anasema obsession aliyokuwa nayo ni kubwa na mpira.
Mm.
Na miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kuzungumza ni pamoja na Robert Lewandowski. Anasema Guardiola kwake ni jambo la kawaida. Si amewapa leo mafundisho kwamba tutacheza hivi kesho na timu fulani.
Mhm.
Alafu Lewandowski anakuambia mmefika tu kwenye dressing room mnajiandaa na ile mechi. Guardiola anawaambia sahauni kila kitu nilichowaelekeza, anawafundisha kitu kipya. Wanasema ni kwa sababu Guardiola alikuwa anaona baadhi ya details ambazo watu wengi walikuwa hawazioni. Kwa hiyo kwake Guardiola ilikuwa ni rahisi, anaweza akaamka akawapa mbinu hii, alafu saa chache kabla ya mechi anabadilisha mbinu zote.
Mm.
Au anaeleza wakati mwingine alikuwa anapenda kuangalia mazoezi mechi peke yake, anajifungia anaangalia.
Mm. Mm.
Au wengine wanasema Pep Guardiola inaripotiwa alikuwa na mtindo wa kukaa mishale ya usiku sana, anaangalia klipu za mazoezi, sio za mechi, za mazoezi.
Mm. Mm.
Huyo ndo Pep Guardiola.
Nice.
Baada ya kufika Bayern alitengeneza kitu kipya. Kule Barcelona alianzisha tiktaka ambayo ilikuwa ameirithi kutoka kwa marehemu Johan Cruyff ambaye naye aliwahi kucheza Barcelona, baadaye akawa mwalimu.
Mm. Mm.
Sasa yule Mholanzi ndo alimfundisha Pep hiyo falsafa, yeye ndo akaingiza Barcelona. Na mwanzo ilipokuwa inashindikana, ndio Iniesta pale nilipoeleza kwamba yeye ndo alimtia ujasiri Pep Guardiola.
Mm.
Lakini kule Bayern alivyoenda kule akaanzisha kitu kipya.
Mm.
Kule akaanzisha kucheza kwa nafasi, yaani yeye kucheza kwa nafasi.
Mm.
Hata Barcelona iliwahi kutokea hiyo, lakini ya Barcelona ilikuwa kali, ila huku Bayern ndio ilikuwa maisha mapya.
Mm. Mm.
Yaani kuna baadhi ya wachezaji walibadilishwa nafasi. Kwa mfano Philipp Lahm alitoka kuwa namba 2 akawa kiungo, na hata Manuel Neuer kutumia vizuri mguu wake ule goalkeeper ilikuwa ni chini ya uongozi wa Pep Guardiola.
Mm. Mm.
Huku Barcelona huku kuna kisa chake na Thierry Henry cha kuheshimu kucheza kwenye nafasi. Thierry Henry anasema yeye amefika Barcelona alikuwa ametoka Arsenal, unajua ametoka Arsenal club ambayo yeye ndo alikuwa star, timu ikipata mpira wanampa, anapiga chenga, nini kila kitu yeye.
Mm.
Lakini alipofika Barcelona Guardiola akamwambia mimi nataka ukae pembeni, nisikuone unaingia ndani. Nataka ukae pembeni uchezee, yani winga ufunguke uwe kwenye touchline.
Mm.
Sasa Henry anasema kwangu ilikuwa ngumu kwa sababu mimi nimetoka klabu ambayo nilikuwa huru nafanya kila ninachojisikia.
Mm.
Lakini Barcelona akakutana nao masharti ya Guardiola. Kwa hiyo anasema Thierry Henry siku moja walikuwa wanacheza mechi na Kazan.
Mm.
Sasa akaona mpira unachezwa sana upande wa Messi.
Okay.
Yeye akahama position Thierry Henry akaenda kujoin ule upande ambao mpira unachezwa sana.
Na yeye alishaambiwa kaa huku.
Na yeye ashaambiwa kaa upande ule usitoke. Thierry Henry akacheza ule upande akafunga goli. Wanaenda mapumziko 1-0, Barcelona anaongoza. Guess what?
Mm.
Guardiola alimfanyia mabadiliko muda huo wa mapumziko. Walivyorudi Thierry Henry amerudi yuko kwenye benchi. Wanaeleza Guardiola ni mtu ambaye anazingatia vitu vitatu: play, possess, position. Kwa hiyo tiki-taka ilikuwa ni hiyo, mnacheza na mnamiliki mpira, mna play na kupossess, lakini position ndo alianzia hapo.
Mm.
Kwa hiyo alienda nayo mpaka Bayern Munich.
Mm.
Na alipokuja Manchester City sasa, huku alikuja akaintroduce kitu kipya. Huku ndo masuala ya inverted fullback pia alifanyika sana, kubadilisha beki kuwa kiungo, mambo ya false number 9.
Mm.
Wenyewe Uingereza wanamzungumza Pep kama miongoni mwa watu ambao wameufanyia innovation mpira wao. Kesho tutaendelea na Pep Guardiola na namna ambavyo huwa anatumia muda wake baada ya kuwa ameacha ukocha.
Sawa sawa. Nice.
Inaelezwa baada ya kutoka Barcelona kwenda Bayern alienda kuishi Marekani kwa muda mrefu akitaka kuishi mazingira mapya, kwa sababu alikuwa akiishi kule kule Catalunya, bado akili yake ilikuwa inawaza mpira mpira muda mwingi. Sasa kesho Mungu akipenda tutaendelea na Pep Guardiola na visa vyake na sheria zake za vyumba vya kubadilishia nguo zilivyo kali.
Hapo
Watu wasichokijua tu, Barcelona pale alipata changamoto, alikutana na mtu anaitwa Lionel Messi.
Mm.
Hichi kiumbe kinapenda kula kuliko maelezo, ni food monger.
Mm. Mm.
Sasa pale ulikuwa ukifika Camp Nou kuna cafeteria pale ndani. Kwa hiyo Messi muda mchache kabla ya mechi
Yuko pale anapiga vitu.
anachukua anaingia navyo dressing room. Yeye ilikuwa inamkuta kuna kipindi Messi alikuwa anatapika hadi uwanjani. Guardiola aliambia uongozi wa Barcelona,
Kweli fundi monga.
aliambia uongozi wa Barcelona, naomba hii cafeteria iondolewe.
Wewe.
Yes, iliondolewa na Messi alikuwa haruhusiwi kutoka chumba cha kubadilishia nguo akishaingia. Yaani eti aage sijui naenda, kwa sababu alishawahi kuaga hivyo kwamba anataka kupata privacy kidogo, kumbe alienda
Afungiwe huko mradi asiende akapiga msosi.
kula.
Kupiga msosi. Karudi uwanjani
msosi muda mchache wale kabla ya mechi. Kwa hiyo Guardiola alikuja
Anza kula.
Watu wana ujasiri dunia.
akamwambia, ondoeni cafeteria humu ndani ya club.
Alafu hiyo obsession ya Pep, unajua mpaka mechi kiisha anaweza kumfuata mchezaji kama Raheem Sterling kafunga goli 5.
Nimependa hiyo.
Kwenye mechi waloshinda goli 7.
Tutakuja kuzungumza kesho.
Alafu akaanza kumwambia, akaanza kumpanga tena. Hey, wewe vipi wewe?
Pale ulikosea hapo.
Alafu najua juzi kwenye kuaga wachezaji wa Manchester City walichukua video moja akiwa anaongea na kiti
Tutakuja kuwa na
Ana
kitupu. Anaongea na kiti kitupu, akamuuliza sasa hapo ulikuwa unaongea na nani?
unaongea na
Eti no, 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 no.
Sawa, nakushukuru sana ulikuwa nasi kwenye Bao la Asubuhi. Hao walikuwa ni watendaji wenzangu Chisano wa Kibwagizo na Upete.
upende amani kumbe.
Kesho tena tukutane.
Kesho sifikiri sio siku.
Asubuhi njema, bye bye, love you all.
Shangae kesho kaja na baibui. Ndiye.
Namia anga la mbali.
Yaani kwa niaba ya Tanzania, wewe unaweza kusaidia mpira wa Tanzania. Hata wajui tu.
Anga la mbali tunaanzia Afrika eh?
Hawajamzingatia. Tuanzie barani Afrika bana.
Hawajamzingatia.
Mm.
Hawajamzingatia kama Serengeti Boys tu.
Kitu
Na Afrika tuna nini? Kongo eh?
bana, Kongo bana waliazimia kuandika barua kwenda shirikisho la soka duniani FIFA.
Bamutu ba Kongo. Wanadai cha kwao.
Wanadai warudishiwe pesa yao ya mashabiki wao walionunua tiketi.
Kongo bwana. Mm.
Na wamezuiwa kuingia nchini Marekani kutokana na Ebola, mlipuko wa Ebola.
Yeah. Mm.
Na hapo hela sana itakuwa arudishe FIFA.
Mm.
Sasa hao jamaa FIFA bwana wameingia nao ubaridi.
Mm.
Wameanza majadiliano na serikali ya Marekani, ikiwezekana Kuwaruhusu watu waingie, lakini kwa kuwekwa karantini. Kwa hiyo wataingia kabla ya huo muda wa kwenda kuanza mashindano. Ndo wanachopambania FIFA, lakini serikali ya Kongo imeshikilia msimamo wake kwamba watu wao hawatadhulumiwa kamwe.
Mm.
Aha. Lakini pia bwana, barani Afrika kuna timu zitaneemeka sana, clubs. Kila siku ambayo mchezaji atakuwa kwenye mashindano kuna kiwango cha pesa clubs zitakuwa zinavuna. Sasa ukichukua overall vilabu vya Mamelodi Sundowns, Al Ahly, Orlando Pirates ndio wenye neema kubwa zaidi kwenye michuano hii ya kombe la dunia. Hao ndio wametoa wachezaji wengi kuelekea kwenye michuano hiyo. Pale Ahly wametoa wachezaji 8 kwenda timu ya taifa ya Misri, 7 kwenda timu ya taifa ya Misri, lakini wametoa wachezaji wengine kwenda kwenye timu zingine.
Mm.
Morocco wamepeleka mchezaji mmoja, lakini pia inaelezwa kuna mchezaji mwingine ataongezwa hapa katikati kutokana na crisis ya injury kwenye timu yao ya taifa. Kwa hiyo ukichukua kiujumla watakuwa wanaingiza pesa ndefu sana. Mamelodi Sundowns pia wameingiza wachezaji 6 kwenye michuano hiyo, lakini pia ukirejea upande mwingine ni Orlando Pirates na wameingiza wachezaji 6 kwenye michuano ya kombe la dunia.
Mm.
Kila siku kuna kiasi ambacho FIFA watakuwa wanawapa, lakini pia kama itatokea mchezaji yoyote kupata injury watapewa fidia. Kama kuna mchezaji yoyote atapata injury. Kwa hiyo wale ambao mna wachezaji ambao mnawatoka malizaneni nao mapema kabla hawajajua kwamba FIFA wanawapa kiasi gani.
Sure.
Kuna pesa nyingi sana ambayo itatoka huko, na pengine ungekuwa unatamani timu za Tanzania nazo ziwe zina mchezaji huko, labda wangeneemeka. Pesa inayotolewa huko ni nyingi sana. Lakini bwana, pia barani Afrika wakati msimu umemalizika kuna stori nyingi sana.
Mm. Mm.
Al Ahly wanatafuta kocha.
Mm.
Yes, Thorup anaondoka, wanasubiri mkataba wake kuanzia Julai mosi watamng'oa kichwa. Kwa hiyo ukisoma mkataba wake ni mgumu kidogo, kwa sababu inabidi kama anafukuzwa acheze mechi ya kwanza ya msimu ujao ndo afukuzwe ili wamlipe pesa pungufu. Lakini sasa Ahly wametrigger kipengele, ikifika mwezi wa 7 watamng'oa na watamlipa kwa miezi 3 tu.
Mm.
Kwa hiyo Ahly wapo sasa hivi sokoni kumtafuta kocha. Kocha anayehusishwa nao ni Herve Renard ambaye alikuwa kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Morocco, Cameroon, lakini pia timu ya taifa ya Saudi Arabia.
Mm.
Na ikumbukwe miezi miwili iliyopita alijiuzuru kuifundisha timu hiyo ikiwa ni siku chache kabla ya kwenda kwenye fainali za michuano ya kombe la dunia. Wanakwenda kupata mwalimu gani? Nitakupa maboresho 4 ya makubwa ambayo wanakwenda kuyafanya. Striker wanakwenda kuimarisha eneo la wings pembeni, wanaongeza mrithi wa Aliou Dieng pamoja na beki mmoja wakati.
Mm. Sawa sawa.
Hiyo ni kutoka barani Afrika, lakini Algeria pia wanaenda kwenye kombe la dunia wakiwa hawajatangaza timu yao.
Tuhamie Ulaya. Tuhamie Ulaya.
Barani Ulaya jana ilikuwa ni usiku wa Crystal Palace. Jean-Philippe Mateta anaipa taji Crystal Palace la michuano ya Ulaya UEFA Conference League ambayo Chelsea msimu ujao hatashiriki pia.
Na msimu uliopita alikuwa inasikitisha.
Bingwa.
Chelsea wana flop ya hatari. Sasa kwenye huo mchuano ilikuwa ni mechi ya mwisho ya mwalimu Oliver Glasner ambaye anaondoka kwenye timu hiyo. Uvumi unaeleza kwamba mwalimu Oliver Glasner anapiga upatu kwenda kwenye miongoni mwa timu kubwa. Liverpool wanamtazama kwa karibu maendeleo yake, wakiassess kama anaweza kaingia kwenye timu hiyo, lakini pia alikuwa ni miongoni mwa wale top candidates wa nafasi ya ukocha kwenye klabu ya Real Madrid.
Mm.
Lakini pia Ajax Amsterdam wanatupa macho pale kuweza kuona kama wanaweza kampata kwa ajili ya msimu ujao. Oliver Glasner amekuwa lulu sana sokoni kwa sababu ndani ya kipindi cha miaka miwili aliyokuwa na Crystal Palace ya hivi karibuni wametoa ubingwa wa FA, wametoa ubingwa ule wa ngao ya jamii, lakini pia wametoa ubingwa wa Conference League. Na hii ndio timu ambayo imeuza wachezaji wengi mastaa kwa siku za hivi karibuni. Olise, Bayern Munich, Eberechi Eze, Arsenal, kuna Magehi, kienda Manchester City. Kuna wachezaji wengi ambao wameondoka kwenye timu hiyo ambao pengine walikuwa na mchango mkubwa, lakini jana wachezaji Walilia sana baada ya mechi wakati ambao mwalimu alikuwa anawaoga, baadhi walionekana wakibubujikwa na machozi, lakini wengine wakizungumza naye kwa muda mrefu. Leo saa 8 mchana kwa saa za Argentina, ambako kwetu itakuwa ni kwa usiku wa kuamkia kesho. Mwalimu Lionel Scaloni atataja kikosi cha nyota 26 wanaokwenda kwa ajili ya michuano ya kombe la dunia.
Can't wait.
Jana ilikuwa inafanyiwa assessment ya mwisho. Argentina wapo kambini na wachezaji 55, lakini watafyeka panga la wachezaji 26 ambao wanataraji kuanza kuwasili nchini Marekani, na wao watakuwa Miami, sehemu ambayo Leo Messi ndo anaishi pale. Lakini pia mara baada ya utata mkubwa ambao ulikuwa unaendelea, kikosi cha Uholanzi kimewekwa wazi. Wanasema hawa ni dark horse, jamaa huwa wanakuwepo, hawazungumzwi kwenye ubingwa, hawazungumzwi kwenye kushindwa, lakini utawakuta robo, yani wapo na wanacheza mpira mzuri sana.
Wapo tu ya.
Kwenye kikosi hicho gumzo kubwa ni kukosekana kwa Xavi Simons wa Spurs, ikielezwa kwamba na majeraha, lakini pia kundi kubwa la wachezaji wengi ni wale wale ambao wamekuwepo na wana mafundi pale katikati. Frenkie de Jong, Ryan Gravenberch, wana kundi kubwa sana la wachezaji wazuri ambao wanaweza kaleta ushindani mkubwa. Hofu ya watu wengi kwa Uholanzi siku zote huwa inakuwa kwenye maeneo ya safu ya ushambuliaji. Mpaka sasa hivi ukitazama Wout Weghorst yupo, mzee wa magoli ya miujiza, lakini hawana mshambuliaji huyo. Memphis Depay, Cody Matthijs Gakpo, bado si aina ya wachezaji ambao wanaweza kawa mastaa wakubwa.
Naomba nisome comment moja YouTube wakati Chisano akiwa anaingia kwenye kibwagizo. Kuna jamaa mmoja anaitwa Feitoto, sasa sijui ni jina lake halisi ama la, amesema Aziz Ki alikuja na kelele na akawaka vibaya mno. So mimi naomba niwe tofauti na wewe. Aziz Ki hakuja na kelele. Aziz Ki hakuja na expectation. Aziz Ki alikuwa yuko bora alikotoka kwa kumbukumbu zangu. Tena bora akiwa mkimya, akiwa hana pia kelele, kama tuko sawa hapa ndani.
Aziz kulikuwa na nongwa.
Kulikuwa kuna nongwa tu, lakini hakukuwa na kelele. Tutofautishe ya kina Musa Balakonte, ya kina Jean Charles Ahoua, ya kina Essomba na Aziz Ki. Kwa kumbukumbu zangu mpaka
Unajua Aziz Ki ndo aliyetambulishwa saa 9 kama nani?
saa 9 usiku na tulisubiri kwa sababu alikuwa hana kelele na hakuna alikuwa anaamini kwamba anaweza kusajiliwa Tanzania.
Kama nani mzigo wa mihadarati. Ila Aziz, we tetesi yake ilidumu ile. Kila upande signed.
Kwa sababu kila mtu anasema hawezi kusajiliwa Tanzania.
Nakumbuka nani, kuna mwandishi mmoja, I can confirm. You can confirm you are not Fabrizio, my God.
Sawa, here we go, tunaingia kwenye
Kibwagizo.
kuna nini leo kwenye kibwagizo?
Leo bwana tuna Pep Guardiola ambaye tutaenda naye mpaka kesho.